Asante kwa kuwa familia A Hub of Hope Chomoza ya Clouds TV. Asante sana Eda Mwapagama anatuangalia sasa hivi Samuel Sasali. Eda Mwapagama jana alikuwa kwenye harusi ya Walter Chilambo, anaambia harusi ilikuwa moto sana. Walter Chilambo kakamua kutoka ukapela bwana.
Kwa hiyo jana ilikuwa Otechilambo
Jana send off ilikuwa ya nani?
na Ambwene harusi.
Ya Ambwene. Ambwene harusi, sorry. Kwa Walter amechukua jiko na Ambwene naye
Unajuaga ile yetu, unajuaga ile.
hii tutaicheza Pastor Siza akitoka. Ataicheza tumejuaga. Pastor, karibu sana.
Asante sana mama.
Habari ya kwako?
Habari ni njema sana.
Habari ya Dr. Elizabeth Kirili?
Dokta yuko bie. Yuko safi.
Malkia iko vizuri.
Malkia yuko vizuri.
Anauza sasa hivi Malkia.
Anatunzwa. Sio tu yuko vizuri, anatunzwa. Unajua malkia anatakiwa atunzwe.
Safi.
Kwa hiyo anatunzika na anatunzwa.
Safi. Safi sana, safi sana.
Yeah.
Karibu tupe maneno ya uzima leo.
Yeah, namshukuru Mungu kwa ajili ya leo. Yeah, nishukuru kwa ajili ya wanafunzi wote ambao sasa hivi wako darasani.
Ndio.
Unajua kila nikitembea mahala nakutana na wanafunzi wengi. Nilikutana juzi na mheshimiwa mmoja. Nikamwogopa Mungu sana. Yaani nikasema hivi watumishi tunaosema maneno haya ndio maana ya ile neno nasema ni miguu mizuri namna gani wale wanaopeleka habari njema. Wana miguu mizuri namna gani? Si ndio wanaposema? Nasema hivi tuko na miguu mizuri kiasi hichi. Yaani unajua unapokutana na mheshimiwa kiongozi wa nchi mkubwa, alafu anatoka alipo anakufuata anakuita mchungaji wangu, niliogopa. What? Nasema hivi kumbe haya maneno kweli ya uzima haya. Kwa hiyo niwashukuru watazamaji wote, niwashukuru wanafunzi wote, na niseme kwa kweli mimi nawaheshimu, nawapenda. Nyinyi ni wa muhimu sana kwenye hii kanisa, kwenye hii chapel ya Church Free, kwenye hili darasa muhimu kabisa la maneno ya uzima.
Church Free inaitwa hii.
Lakini nishukuru serikali yetu na uongozi mzima ukiongozwa na Mheshimiwa John Pombe Magufuli.
Ndio, Chuma anaitwa.
Chuma.
36 tunamuita Chuma.
Mashine. Mashine. Sisi pale klabu tunamuita mashine. Mashine.
Huku 36 tunamuita Chuma.
Sisi klabu tunamuita mashine. Kwa hiyo tunamshukuru sana. Amewezesha haya. Maneno ya uzima yanaendelea.
Safi.
Grace Club inaendelea.
Safi, safi.
Na in fact Grace Club tumeenda level zingine. Kadri tunavyoenda nitakuwa na introduce level ambazo tumeenda za Grace Grace Club kwa kutumia maneno ya uzima.
Ndio.
Okay.
Safi.
Maneno ya uzima yametupeleka pengine kabisa, yametransform. Yani tunatekeleza yale maoni aliyoagiza aliyoyazungumza Paulo kwa Warumi, akisema mbadilishwe nia zenu, mbadilishwe fikra zenu, mbadilishwe jinsi mnavyowaza. Kwa hiyo Grace Club, watu wote wa Grace Club wana change the way they think. Yani wanavyofikiria, wanavyoangalia mambo, wanavyoyaona mambo yalivyo, vitu vinabadilika. Yani kuna nchi pale ndani ya Grace Club, kuna kanchi fulani kanakuja kaufahamu, ambako tunaamini kabisa kata attract nchi nzima ya Tanzania, na Tanzania itakuwa nuru. Siku moja ni mwaka juzi au mwaka gani mwaka juzi au mwaka gani nilikuwa namwangalia Pastor Chris Oyakhilome, na alizungumza haya maneno, aliprophesy kitu katika Tanzania. Akasema I see, naona, naongea kwa Kiswahili alivyoongea, ninaona jambo, ninaona jambo linatokea, ninaona nuru iking'aa, ninaona nuru ikitoka, na ninaona nuru ikitokea Tanzania. Kama miaka mitatu hivi iliyopita, au miwili au mitatu, alizungumza kitu hicho. Naona nuru ikitokea Tanzania. Kwa hiyo mimi naiona Grace Club hiyo nuru ikitokea. Kitu cha ajabu sana. Kadri tunavyoenda tutakuwa tunataarifishana.
Safi.
Wiki iliyopita tulizungumza kuhusu nuru hii. Tukasema kwamba nuru na giza. Akasema kwamba anayependa ana nuru, asiyependa ana giza. Umeona? Na tukasoma kwamba Yesu anasema katika Yohana 17 na uzima wa milele ndio huu. Umeona? Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe.
Huu.
Wakujue wewe Mungu wa kweli. Kwa hiyo wakujue wewe Mungu wa kweli, Mungu ni nani? Kwa yani ukimjua huyo Mungu tu ndio unao huo uzima wa milele. Tukasoma kwenye waraka wa Yohana Akasema lile mlilokuwa nalo, lile mlilolipapasa, lile mliloliona, lile ambalo lilikuwepo kwa Mungu sasa limekuwa kwetu. Unasikia? Alafu anamalizia pale nje lile neno la uzima. Kwa hiyo kumbe neno la uzima unaweza ukalipapasa, unaliona, unalifanya nini. Kwa hiyo neno la uzima ndio hili tunalolizungumza hapa. Leo tuzungumze tu kutokea hapo Sam, digitali. Digital please. Digital kwenye nyaraka za Yohana.
Waraka.
Nyaraka za Yohana tulianza nazo juzi. Tulianza nazo juzi sana. Hebu tuanze kusoma waraka wa Yohana wa kwanza. Waraka wa Yohana wa kwanza 4. Nafikiri tukisoma pale 4 leo tutapata maneno mazuri sana. Let's go Sam.
Mstari wa ngapi? Waraka wa kwanza wa Yohana 4:4.
4:1. 4:1.
4:1. Wapenzi, msiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho kwamba zimetokana na Mungu, kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani.
Unajua haya maneno siku moja niliwahi kufundisha kitu fulani Sam, kama unakumbuka, kwamba kanisa lazima wakati wote unaposoma nyaraka, unaposoma barua, hichi tunachokisoma ni barua. Fellow my brother, tunapozungumza tusema waraka maana yake ni barua. Hii ni barua Paulo aliandika. Na barua tulijifunza hapa Sam lazima ziwe na sifa. Sifa mojawapo ya barua ni tarehe. Kwa hiyo napoisoma hii barua lazima urifaa ni barua ambayo iliandikwa lini. Kwa hiyo tunasoma barua ambayo imeandikwa miaka 2000 iliyopita. Ndio tunaisoma hapa. Takriban miaka 2000 iliyopita. Kwa hiyo chochote tunachokisema kile kilikuwa kinazungumzwa wakati huo na kilikuwa kinaendelea wakati huo. Kwa hiyo hebu kisome sasa tuone anapozungumza hivi.
Wapenzi, msiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho kwamba zimetokana na Mungu, na kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani. Katika hili mwamjua roho wa Mungu. Kila roho ikirio kwamba Yesu Kristo amekuja katika mwili yatokana na Mungu.
Yatokana na Mungu. 3.
Na kila roho isiyomkiri Yesu haitokani na Mungu. Na hii ndiyo roho ya kumpinga Kristo ambayo mmesikia kwamba yaja, na sasa imekwisha kuwako duniani.
Yaani hapo hapo sio pointi yangu leo, lakini nataka tu niambie wanafunzi kwamba wametishwa sana kuhusu mpinga Kristo anakuja na namba 666, sio vitu gani, vitu nyingi, vitu vingi vingi tu vimetajwa. Lakini ukisoma hapa anasema kwamba anasema na kila roho isiyokiri Yesu, na kila roho isiyokiri Yesu haitokani na Mungu. Na hii ndio roho ya mpinga Kristo ambayo mmesikia kwamba yaja. Hapa anaongelea past, mmesikia kwamba yaja, afu anaendelea sasa anazungumza za present, anasema na sasa imekwisha kuwako duniani. Miaka 2000 iliyopita. Kwa hiyo unapoongelea habari ya mpinga Kristo, tusiongelee habari za mpinga Kristo sasa tunaanza kumuongelea kama kiongozi fulani sasa hivi anayevaa suti, anayevaa tai, anayefanya anafanya si wengine si anafanya hivi, ukishamwona amefanya hivi, basi anasema unaona ile ndio sign ile. Ile ndio sign ya mpinga Kristo. Si yani vitu kama hivyo. Swala la mpinga Kristo limekuwako miaka 2000 iliyopita. Swala la mpinga Kristo. Na mpinga Kristo ni roho yoyote. Sawa. Mpinga Kristo ni roho yoyote isiyokiri kwamba Yesu ndiye Kristo. Yaani usipokiri hicho wewe unapinga. Kwa hiyo habari ya mpinga Kristo imekuwa kwa miaka mingi na mpaka leo ipo. Wapo wengi tu wanampinga mpinga Kristo, wanampinga Yesu. Wanasema Yesu hakuwa Kristo. Mpaka leo ipo. Kwa hiyo habari ya mpinga Kristo sio point yetu hiyo, siku za mbele tutaongelea 4 na ni
Ninyi watoto wadogo mwatokana na Mungu, nanyi mmewashinda, kwa sababu yeye aliye ndani yenu ni mkuu kuliko yeye aliye katika dunia.
5.
Hao ni wa dunia, kwa hiyo wanena ya dunia, na dunia huwasikia.
Endelea.
Sisi tutokana na Mungu, yeye amjuaye Mungu atusikia. Yeye asiyetokana na Mungu hatusikii. Katika hili twamjua roho wa kweli na roho wa upotevu.
Unaona?
Mungu ni upendo.
Mungu ni upendo. Anasema sisi tunamjua Mungu. Sasa ukizungumza tu rahisi tu kwamba sisi tunamjua Mungu, wewe unamjua Mungu vipi? Ukisema unamjua Mungu lazima ukijue kitu hiki kwamba Mungu ni upendo. Yaani sio zaidi ya hapo. Mungu, yani the whole thing ambayo tumejifunza siku zote, na leo ni Jumapili na jana ni Jumamosi na juzi ni Ijumaa, wote walienda kumwabudu Mungu. Wengine, kuna wengine wa Alhamisi,
Hapo Jumanne najua.
wako wa Jumanne, wako wa Jumatano, wote walikwenda kumwabudu Mungu, wote.
Wote kabisa walikwenda kumwabudu Mungu. Lakini je, question is, wanamjua huyu Mungu? Wanamjua huyu Mungu? Kwamba nikisema jamani mnamjua huyu Mungu kwamba huyu Mungu ni pendo. Yaani hana kingine. Yeye ni pendo. Anasema sisi tunatokana na Mungu. Kwa nini? Kwa sababu tunamjua Mungu. Tunajua nini? Tunajua pendo. Sasa pendo maana yake nini? Hebu nielezee tu kwa lugha rahisi ile ambayo unaijua kwa darasa la kwanza, la pili, la tatu, ile uliyokuwa unasoma kwa mwalimu wako. Pendo ni kitu gani?
Pendo ni kujali.
Pendo ni kujali. Jimmy,
Pendo ni kumpenda jirani yako kama ujipendavyo wewe.
pendo ni kama ujipendavyo wewe. Anasema huyo anayependa yeye anamjua Mungu.
Anamjua Mungu.
Hebu tuendelee bwana. Yaani Yohana alizungumza kitu cha ajabu. Tusizungumze maneno mengi. Nataka Yohana ndio azungumze this time.
Aha.
Endelea. Sawa.
Yeye asiyependa hakumjua Mungu, kwa maana Mungu ni upendo.
Yeah, endelea.
Katika hili pendo la Mungu lilionekana kwetu, kwamba Mungu alimtuma mwanaye pekee ulimwenguni ili tupate uzima kwa yeye. Hili ndilo pendo, si kwamba sisi tulipenda Mungu, bali kwamba yeye alitupenda sisi, akamtuma mwanaye kuwa kipatanisho kwa dhambi zetu. Wapenzi, ikiwa Mungu alitupenda sisi hivi, imetupasa na sisi kupendana.
Pendo. Unasikia? Ikiwa Mungu alitupenda sisi hivi, imetupasa sisi kupendana. Alafu unajua anapozungumza hapa habari ya kupendana, azungumzi umpende nani specifically. Maana kuna maneno kanisani anasema uwapende wanaoamini. Usikae na usioamini. Yaani ukishasikia kuna neno linasema ujitenge na mtu, usikae. Maana yake ni kwamba anakutoa kwenye upendo, anakupeleka kwenye utenganifu. Mtu yoyote anayependa anakaa na yoyote.
Haijalishi ana nini.
Haijalishi ana nini, haijalishi anaamini nini, yaani yoyote anakaa naye. Lakini kumekuwa na uvumi kanisani kwamba msichangamane na wasioamini. Lakini mwingine sasa hivi atasema lakini si imeandikwa. Lakini ilivyokuwa imeandikwa alikuwa anaandika nini? Aliyekuwa anaandika wakati huo alikuwa anaandika nini? Hicho ndio kitu ambacho unatakiwa ukae chini kama mwanafunzi ujifunze. Kwani alikuwa anamwambia nani? Usichangamane na wasioamini. Kwa point tu mdogo kabisa ambayo sio issue yetu leo, kwamba wakati ule aliyeandika kile alikuwa anawaandikia watu ambao walikuwa katikati ya watu ambao walikuwa wanampinga Kristo kiasi cha kumsulubisha msalabani. Yaani walimpinga kiasi kwamba wakamchukua wakamweka msalabani. Walimkataa kiasi kwamba walikasirika mpaka wakamuua. Kwa nini? Kwa sababu hawakuamini. Sasa huyu mwandishi anaandika, anawaambia watu, bwana, msichangamane na hao wasioamini. Kwa nini? Kwa sababu kila wakikaa na ukichangamana nao, ukikaa nao wanakuambia habari kwamba bwana huyu hawezi kuwa Kristo. Yesu nani, Kristo hawezi kuja afu akawa mtoto wa fundi seremala bwana. Mimi ninavyosoma kwenye Bible, Mungu amesema kwamba atakuja mwanae, huyo mwanae atakuja kurithi kiti chake, atarithi kiti cha ufalme cha Daudi. Kwa hiyo walitegemea kingdom ya dunia ya kuonekana kwa macho. Walitegemea mfalme ambaye ana crown, alitegemea mfalme ambaye ana mafarasi anakimbia nayo, alitegemea mfalme ambaye ana walinzi. Ndio maana Yesu mahali fulani akasema ufalme wangu sio wa dunia hii. Kwa sababu kama ufalme wangu ungekuwa wa dunia hii, askari saizi wangekuwa shatokea wangenipigania. Lakini kwa sababu ufalme wangu sio wa dunia hii, hamwezi kuuona huo ufalme. Kwa hiyo wao walikuwa wanategemea mfalme wa ajabu aje ili wamwamini. Lakini huyu aliyokuja mtoto wa fundi seremala mnyonge, hawakumwamini. Kwa hiyo kila mtu alikuwa anamwambia hapana, haiwezekani. Na ndio maana hata Yesu alipofufuka, Biblia inasema kwenye Mathayo nafikiri 28 pale mwisho anasema waliwaita wale askari wakawapa fedha nyingi, wakawapa fedha nyingi, wakiwaambia msiwaambie yale yaliyotukia, mwambie kwamba wanafunzi wake walikuja wakamuiba. Na ndio huo uvumi unatembea mpaka leo. Katika kuna imani nyingi zipo zinakiri zinakataa kwamba Yesu hakufa wala hakufufuka. Kwa nini? Kwa sababu Wayahudi walitengeneza hii syndrome kwamba tunatumia fedha nyingi kuhakikisha kwamba ili neno alisemwe. Na hiyo kitu sio kwamba imeishia siku hizo, mpaka leo. Mpaka leo inaendelea hivyo. Taifa lile, watu wale ambao bado wanampinga Kristo wanatumia fedha nyingi za ajabu kupinga kwamba Yesu alifufuka. Yesu akifufuka manake umekiri kwamba yeye ndiye Kristo, kwa sababu Kristo ndio anayeishi milele. Kristo ndio anayeshinda mauti, kwa sababu kwenye Zaburi yote, kwenye nini, wote wanaandika kwamba Kristo akija yeye ataishinda mauti. Kristo akija, unakumbuka Martha anaongea na Yesu, Yesu anamwambia kaka yako hajafa bwana, atafufuka. Anajua alimjibu nini Mariamu? Akamwambia, hilo mbona mimi nalijua. Najua atafufuka siku ya mwisho. Atafufuka siku ya mwisho.
Siku ya mwisho.
Yesu akamwambia, hiyo siku ya mwisho ndio mimi. Kwa hiyo wale Wayahudi na wengine wote walikuwa wanajua hadithi zote kwamba Kristo akija yeye atafufuka. Kwa hiyo wakikiri tu au wakakubaliana tu na zile hadithi za wale walinzi kwamba kwa kweli Yesu amefufuka kweli na tumemwona kwa macho, maana ni kwamba angekuwa amekubalika Yesu kwamba yeye ndiyo Kristo. Sasa wao wanapinga, ambao mpaka leo zinatumika fedha za ajabu kupinga hicho ili watoto wa Mungu wengi waendelee kupotea. Akasema Yesu Kristo akufa wala hakufufuka. Yesu Kristo akusulubiwa msalabani. Yesu, wapo wengi wanapinga hicho. Unaelewa? Hebu tuendelee kusoma.
Wapenzi, ikiwa Mungu alitupenda sisi hivi, imetupasa sisi kupendana. Hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote.
I like.
Tukipendana, Mungu hukaa ndani yetu.
Unasikia? Yaani unajua watu wengi wanapenda bana, hivi wewe umejazwa Roho Mtakatifu. Umeshakusikia mafundisho anasema kanisa bwana ina mambo, ina machejo bwana kanisa. Eti mafundisho ya Roho Mtakatifu. Mafundisho ya Roho Mtakatifu. Au unamfundishaje mtu Roho Mtakatifu? Yaani maana yake Roho Mtakatifu ni Mungu, maana yake ni kwamba unamfundishaje mtu Mungu? Unataka eti ajazwe na Roho. Anajazwaje na Roho? Roho anajazwa hivi tu. Rudia sasa hiyo sentensi usikie Roho anavyojazwa. Wapo watu wengi hapa wametafuta namna ya kujazwa na Roho. Lakini Roho anajazwa hivi kirahisi. Hebu sikiliza.
Hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote. Tukipendana, Mungu hukaa ndani yetu.
Tukipendana, Mungu hukaa
na pendo lake limekamilika ndani yetu.
Yaani tukipendana, yaani mimi Jimmy nikikupenda tu wewe, Mungu anakaa ndani yangu. Sihitaji maombi, sihitaji mfungo, sihitaji kukaa mkesha, sihitaji chochote, sihitaji kuwekewa mkono, sihitaji kupakwa mafuta. Nahitaji kumpenda mtu mmoja tunayemuona mbele yangu. Mungu anakaa ndani yangu. That's all. Hebu endelea. Yaani Yohana alizungumza vitu vya ajabu. Ndio maana walishindwa kumchemsha kwenye mafuta.
Katika hili tunafahamu ya kuwa tunakaa ndani yake naye ndani yetu, kwa kuwa ametushirikisha Roho wake.
Ametushirikisha Ametushirikisha Roho wake.
Roho wake. Roho wake.
Amekushirikishaje Roho wake? Kwa sababu unapenda, kwa sababu yeye ni pendo, Roho wake ni pendo. Kwa hiyo ukipenda maana yake umeshirikishwa Roho wa Mungu, na Roho wa Mungu anakaa ndani yako. Sababu umependa tu. I like this simplicity of gospel. Naipenda jinsi ilivyo rahisi Injili.
Na sisi tumeona na kushuhudia kuwa Baba amemtuma Mwana kuwa Mwokozi wa ulimwengu. Kila akirie ya kuwa Yesu ni mwana wa Mungu, Mungu ukaa ndani yake naye ndani ya Mungu. Nasi tumelifahamu pendo alilo nalo Mungu kwetu sisi na kuliamini. Mungu ni upendo, naye akae katika upendo ukaa ndani ya Mungu na Mungu ukaa ndani yake.
17. Katika hili
pendo limekamilishwa kwetu ili tuwe na ujasiri katika siku ya hukumu, kwa kuwa kama yeye alivyo ndivyo tulivyo na sisi ulimwenguni humu.
18.
Katika pendo hamna hofu.
Unasikia?
Lakini pendo lililo kamili huitupa nje hofu.
Unasikia?
Kwa maana hofu ina adhabu, na mwenye hofu hukamilishwa katika pendo.
Hakukamilishwa.
Hakukamilishwa katika pendo.
I don't know bwana. I don't know if this guy is catch up. Yaani anasema hivi, katika pendo hamna hofu. Aliimbaga mwana falsafa mmoja anaitwa Bob Marley. Anasema love cast out fear. Sio kama mnasikilizaga nyimbo za Bob bwana, au mmeokoka sana.
Tulikuwa sio watoto. Tunasikizaga Werrason. Wanga muziki BCBG.
Sio Bob.
Sio Bob.
Anasema love cast out fear. Anasema we have found a way to cast out fear. We have found a way to cast out the fear. Yani we have found the way. Bob, guys, think big. Bob, I may find out way to cast out fear. What is that way? Love. Brother, love one another. Once you love one another, ukimpenda tu ndugu yako, umeondoa hofu. Unajua hofu yote iliyoko hapa ni kwa sababu haumpendi tu mtu, ndio unakuwa na hofu naye. Umewahi kutana na mtu ambaye humpendi?
Hivi huwa inatokana na nini kuto kumpenda mtu?
Roho, hofu, una hofu.
Umpendi tu.
Umpendi kwa sababu una hofu naye. Yaani Aliye na hofu hakukamilishwa katika pendo. Sio tumesoma hapo? Aliye na hofu hakukamilishwa katika pendo. Yaani ukimwona mtu tu ana hofu na mtu ujue hajakamilika katika pendo. Hajakamilika nini? Kwa sababu Roho wa Mungu hayuko ndani yake. Kwa nini? Kwa sababu hapendi.
Pastor, kuna watu wanakera pastor.
No. Yaani kukera ndio maana anasema hivi, waombeni wanaowaudhi, wapendeni. Au hajasema hivi?
7 mara 70.
7 mara 70 ni ngapi?
Pastor.
7 mara 70 ni ngapi?
490.
490 kwa siku. Huyo amekuudhi 490 wewe?
Mara moja tu.
Mara moja tu. Alafu kesho anakuudhi tena. Anasema umerudia tena. Unajua kwamba kesho ni siku nyingine na inahesabiwa 490 nyingine yake nyingine.
Kwa una undo.
Yaani kila ikifika siku nyingine ina undo zile zote ambazo alikukera. Inawezekana alikukera 489.
Pastor, kuna mtu anakuambia
Ikabaki
Moja.
Pastor, kuna mtu anakuambia amekerwa hata kusema samahani hataki kumuona.
moja. Kesho yake ikifika, wewe hujaambiwa uambiwe samahani.
Wewe samehe.
Wewe umeambiwa usamee. Unajua kuna kitu fulani watu mimi mbona hajaja kuniomba samahani? Wewe you are stupid. Hataki kuja kukuomba samahani. Wewe ndio unatakiwa umsamehe. That's a command.
Pastor, hiyo ngumu hiyo. Yaani hiyo ngumu kumeza pastor.
Ni ngumu na ndio Mungu.
Ngumu kumeza hiyo.
Ndio uungu hapo.
Ndio uungu. Ametupa sisi uungu. Uungu ndio huo. Hivi ngoja nikuulize hivi.
Ngoja kwanza pastor.
Kwa hiyo ndio maana Yesu asema wasamehe maana hawajui wafanyalo.
Usamehe wana wajua wafanyale. Kwa nini? Yeye ni Mungu.
Pastor, hivi ushaikuuziwa wewe pastor?
Ana uungu ndani yake.
Kuna watu pastor hutaki hata kumuona.
Ndio hayo, ndio hiyo training unaambiwa hivi, ubadilishwe nia yako. Nia yako ibadilishwe.
Ukamilishwe katika pendo.
Samu, wewe ndio maana ulikuwa unapata 100 100.
Kwa hiyo ukijihisi tu kuna mtu una ukakasi, inawezekana ile mtu hana tatizo, au mtu kama amekuudhi. Inawezekana mtu hana tatizo, ila mimi sijakamilishwa katika pendo.
Wewe tu ndio hujakamilishwa katika pendo.
Okay, hapo
Yaani wewe ndio hujakamilika. Yaani ukikamilika katika pendo, cycle ya pendo ikikamilika, hauwezi kumchukia yule mtu hata kama amekufanyaje. Utareceive. Kwani kwa sababu umekamilishwa katika pendo. Kwa sababu gani? Hofu umeitupa nje. Napendaga ule wimbo bwana wa Malkia wa Nguvu bwana. Anasema anazungumza habari ya hofu, hofu sio mpango.
Malkia mwenzangu wangu.
Yaani wakati nasikiza kule wanasema hivi hao wanajua wanachokiimba. Siku moja nataka ni yule mtu aliyoandika zile script, nataka nikutane naye. Nimuulize tumwambie hivi ilikuwaje ukaandika hofu sio mpango?
Nitakupeleka kwa Nandi.
Nandi? I love these prophets. Huyu mwana wa Mungu anasema hofu sio mpango. Yohana anasema ambaye ana hofu hakukamilishwa katika pendo. Kwa hiyo maana yake ni kwamba huyu prophetess Nandi anasema kwamba sisi mpango wetu ni kupenda. Kwa nini? Kwa sababu hofu sio mpango wetu. Kwa hiyo unasikiliza ule wimbo unasema, sisi, yani hii ni prophecy ya ajabu. Sijui kama watu wanaiona vizuri. Kwa hiyo hebu tuendelee bwana, tumsome huyu jamaa, kuna mahala nataka tufike kabla hatujamaliza. Tumefika 19. Sisi twapendana. 19.
19 unasema sisi twapenda kwa maana yeye alitupenda sisi kwanza.
Kwa maana.
Mtu akisema nampenda Mungu naye anamchukia ndugu yake ni muongo.
Unasikia?
Kwa maana asiyempenda ndugu yake ambaye amemuona hawezi kumpenda Mungu ambaye hakumuona.
Jamani, hii yote tunazungumza sasa, nazungumza uzima wa milele ndio huu. Wakujue wewe nani? Pendo. Kama sasa mtu unataka uishi milele, penda. Na mtu ukisema kwamba wewe unamjua Mungu, unampenda Mungu, wakati unamchukia ndugu yako, wewe ni mwongo. You are a liar. Acha kumpenda Mungu. Acha kumpenda Mungu. Ndio maana Grace Club iliyopita nikachukua mic, nikaingia pale ndani, nikachukua mic, nikamwambia look here guys, mimi mmenichosha ninyi nyimbo zenu. Nyimbo gani baba? Mmenichosha mno na nyimbo zenu za kumpenda Mungu. Nyinyi ni wanafiki, sijawahi kuona. Hivi mnamjua Mungu? Mmewahi hata kumuona? Mmewahi hata kumuona? Sasa mnasemaje kila wakati mnampenda Mungu, mnampenda? Mbona sijawahi kusikia nyimbo hapa mnazungumza habari ya kumpenda ndugu yako, ya kumpenda mwenzio? Mkisikia hao wa mtaani huko mnaowaita secular music. I hate this word, secular music. Mkiwasikia wanaimba habari ya kumpenda number one wake, mnaanza kuona hizo nyimbo za kidunia. Hizo ndio nyimbo za Mungu, unajua?
Ha?
Hizo ndio nyimbo za Mungu.
Okay.
Nyimbo za kumpenda mwenzio ndio nyimbo za Mungu, ndio agizo, amri mpya nimewapa. Na sio amri mpya, in fact ni amri ya zamani mliokuwa nayo tangu zamani. Yaani penda nini nini kwa nini? Sasa mtu ameimba kwamba nampenda.
Nampenda mwenzangu, nampenda mpenzi wangu, nampenda mchumba wangu.
Tatizo hawapendi kweli sasa.
Wewe unajuaje? Yeye amesema anampenda, wewe umesema Matendo gani?
Kwa matendo yao. Tunaona hapa pastor, wewe upo huko kwenye nani hizi kwenye social media zetu.
Kwa social media.
Forget about, ngoja nikwambie, ndio maana anasema kwenye Isaya, yeye ajapo hata hukumu kwa anavyoona wala anavyosikia. Unajua tatizo liko hivyo, kanisa linataka lihukumu kwa kuona na kusikia. That's the problem. You cannot judge by what you hear and what you see. Kwa sababu what you hear is wrong and what you see is wrong. It's not the truth.
But what if is it true?
You act by the truth.
But what if it is true?
No, there's no truth.
What is truth?
Yani you see it. You see it. Huyu ni muuaji. Jimmy huyu hapa ameua. It is fact. Ameua, lakini it's not true ameua. Anasema maana torati ya Musa torati ilikuja kwa mkono wa Musa, lakini neema na kweli. Kweli ni kitu kingine guys. Let's talk about it next ni kipindi kinachofuata. Kweli, truth. The truth is mwanamke huyu, the fact is mwanamke huyu tumemkuta katika tendo la uzinzi. Na Musa ametuagiza katika fact hii kwamba tumpige mawe mpaka kufa. Wewe kweli unasemaje? You see, Moses is talking about facts, but truth is about Jesus Christ. You Jesus Christ, wewe unasemaje? Sasa mimi nasema hivi, yoyote asiye na dhambi awe wa kwanza kumpiga mawe. That's the truth. Kwa hiyo ninachosema kwenye hiyo mitandao unayoiona, chochote kilichotokea kwenye mitandao, wewe ambaye huna hicho kimoja, uwe wa kwanza kushutumu kwenye hiyo mitandao. Kama huwezi kama wewe mwenyewe you are dirty enough kwa sababu tu hujaonekana, then zip your mouth.
Kwa sababu unajua ndio tunasema hapa, tunasema makanisa magumashi. Sisi tunasema na wenyewe pia tunaona magumashi. Kwa hiyo tunasema kwamba tumeona au kwamba basi uniambie kwa maana kwamba pia tusiwahukumu wale wengine, kwa sababu sisi tunapokuwa tumekaa sasa, huyu bwana amepotea, bwana anadanganya tu hapa, anaimba nyimbo ambazo sicho anachokiishi. Na watu wanasema tunasema kwenye social media sasa, lakini jamaa kachemka hapa. Na akiulizwa anakiri.
Wewe ni nani? Warumi 2. We ni nani utaki kumhukumu mtumishi wa mwingine? Yaani unajua the church is full of judgment.
Baada ya
No. The church has to be full of righteousness. Kanisa linatakiwa lijazwe haki. Yaani chochote unachokiona is righteous. Anasema peace. Maana ufalme wa Mungu ni haki, amani na furaha katika kila kitu, kila kitu unachowaza. Paulo anawaambia Wafilipi, kila kitu unachowaza kiwe unakiwaza kitu chema, kiwe unakiwaza kitu kizuri. Yaani unapokiona kitu kibaya, wewe unasema hichi ni kitu kizuri. Hiyo ndio calling yetu. Sisi ni wana wa nuru, wana wa Mungu. Wana wa Mungu kazi yake ni kufunika. Sisi kazi yetu ni upendo, na upendo hufunika wingi wa dhambi. Wewe umeiota dhambi, lakini once I am love, kila apendaye Mungu akaa ndani yake. Once Mungu anakaa ndani yangu, maana yake mimi napenda anything regardless kikoje. I have, nina duty, ninawajibika kufunika, kwa sababu mimi I'm a cherubim that covers. Mimi ni upendo ule unaofunika, sio upendo unaofunua. Yaani ukiona mtu yoyote ambaye akiona kitu anaanza kukifunua zaidi, huyo hakukamilishwa katika pendo. Pendo linafunika wingi wa dhambi.
One
Haijalishi ni dhambi gani. One love.
one love, let's
Yeah. Let's get together and be all. No, let's get together and we'll be all right. What is that togetherness? Love. Love is the power that binds us to cover our sins. Wewe nimekuona kabisa makorokoro yake, lakini I just cover it. And I'm not talking about it. Siongelei habari hiyo. Mtu akija kuniongelea anambia, forget bwana. Let's talk about Jesus Christ. Do you love Jesus Christ? I do. Oh, yeah, good. Unataka umuongelee mtu mwingine hivi iweje? Are you God?
no,
No. So forget about it. Talk about love.
just love.
Let's talk about love. And this love, it is light. And this light is... Malize sasa Yohana 1:1 tunamaliza. Tunaenda.
Yohana 1:1. John 1:1, John 1:1, John 1:1.
Jesus Christ. Yohana 1:1. Isome tu hiyo kidogo tu.
Hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Mbona unakuwa mnyonge sana, unasoma kinyonge? Malizia.
1:1 imeisha moja.
Endelea. Endelea.
Anasema moja na kuendelea.
Huyo mwanzo alikuwa kwa Mungu, vyote.
Huyo mwanzo alikuwa kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye haikufanyika chochote kilichofanyika.
4.
Ndani yake ndimo ulikuwa uzima,
Sikiliza, ndani yake ndimo ulikuwa uzima nao.
na ule uzima ulikuwa nuru ya watu.
Unasikia? Na ule uzima ndio ulikuwa nuru. Uzima ni nuru. Uzima ni nuru. Nuru ni upendo. Ukiona unao upendo ndani, ujue una uzima. Ukiona una upendo ndani, yani brother, sister, Unaonisikiliza sasa hivi, yaani ukiona tu unaweza kumzungumzia mwingine kitu kibaya, ujue nuru imeondoka ndani mwako. Lakini ukiona kitu kibaya cha mwenzio unakifunika, ujue nuru imekujaa na wewe uzima umekujaa na Mungu anakaa ndani yako. Hivyo tu.
Safi sana.
Hivyo tu.
Leo kati ya kitu ambacho umenifundisha ni namna ambavyo kumbe unapokuwa umesamehe, kisamehe, unapojifunza kusamehe. Sababu pastor bwana, kuna watu kwa kweli, yani pastor anakukera utamani kumuona mwaka mzima. Lakini ili tufanyike kuwa wana wa Mungu ni lazima tusamehe. Yaani lazima umpende jirani yako.
Exactly. Lazima, yani hiyo ni sifa ya kwanza ya mwana wa Mungu.
Usimuone huyu mpagani, usimuone huyu sijui hafai. Just love.
Usimuone huyu mwenye dhambi, sijui. Just love. That, hiyo ndio calling yako. That's your calling.
Natamani uniandikie kupitia kwenye ukurasa wa kwake wa Pastor Caesar kwenye mitandao ya kijamii. Wewe unazungumziaje hili? Unampenda jirani yako kweli kwa dhati? Yaani inawezekana pastor umeongea hapa, kuna mtu nyumba tu nyumba hawafahamiani.
Yeah. Ndio maisha.
Yaani wamekaa hawafahamiani.
Ndio maisha.
Ila siku ikitokea tatizo ndio utashangaa, yani jirani habari yako, lakini hawasalimiani, hawaongei. Na ulivyozungumzia love, mimi nimeenda mbali sana. Mimi nimeenda mbali sana. Kuna siku nitakwambia. Lakini kwa sasa Mungu huwa anajuaga katika vitu vyote tunavyofanya. Mungu huwa anajuaga kwamba leo kuna neno litakuja kwako, neno la kinabii litakuja kubadilisha mtazamo wako kutoka kwa Caesar. Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu Eda Mwapagama anasema Mungu huwa anatujuaga. Nikwambie tu kijambo moja. Umevutiwa na hiki ambacho pastor amekisema? Unatamani kwenda kushiriki naye ibada? Cheki hapo kupitia kwenye social media zake hapo. Alafu unaweza kwenda kulike kupitia kwenye akaunti yake ya YouTube Saa ya Neema TV ili uendelee kujifunza zaidi. Lakini pia anapatikana Segerea, kwa maana ya kwamba ukiwa umepitia njia hii ya airport pastor au hii njia ya Gongo la Mboto.
Yeah, Stakishari. Majumba sita.
Yes.
Majumba sita.
Akifika pale njia panda, akiingia kulia tu, ukifika kituo cha Stakishari ni maarufu obvious.
Stakishari Police, yeah.
Akiuliza tu wapi Grace Club atafika na ataweza kupata haya maneno ya neema. Leo niseme tu asalamu alaikum wale wote ambao mko pale Grace Club. Asalamu alaikum. Asalamu alaikum.
Alaikum salam.